Bwana, hii ni Bio Media kama kawaida. Tuko live, tuko live, tuko live. Usiache kutufuatilia kwa karibu sana, lakini pia usiache kusubscribe kama bado huja subscribe. Karibu sana mtazamaji wa Bio Media popote pale unakoitazama channel hii ya Bio Media. Tunakusogezea habari kede kede, michezo, burudani, habari za kijamii. Lengo zaidi ni wewe kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea. Tuko na mwendelezo, nikukumbushe kwamba iko story ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha msanii wa Rayvanny Mac Voice akifanya show ya kimaskini, lakini kwenye mazungumzo ni kama Rayvanny alikuwa hajaongea chochote kulingana na kile ambacho Mange Kimambi alizungumza, lakini pia mashabiki mbalimbali wamezungumza wakitaka kujua ipi hatima ya Mac Voice, lakini pia bosi wake ambaye ni Rayvanny hakuzungumza chochote. Sasa niko na mwendelezo wa story hii. Muhimu zaidi, subscribe, gusa alama ya kengele ili kuendelea kwa mwanafamilia wa Bio Media. Tayari umesubscribe? Okay, ngoja nikusanue. Rayvanny amefunguka mazito kuhusu msanii wake Mac Voice. Hatuna taarifa naye, ametublock. Wewe. Haya, Rayvanny kumbe bwana wameblokiwa na Mac Voice. Kwani hii imekaaje? Hakikisha kwanza una subscribe kama ambavyo nilikwambia ili kuendelea kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Bio Media. Baada ya maneno kuwa mengi sana, mashabiki wakifuatilia video ya msanii Mac Voice kwa karibu sana wakati anapiga show kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, bila mabodyguard, bila uongozi wa Next Level Music ambayo inaongozwa na Rayvanny, basi wamesema kuwa hawa mabosi zake ambao ndio kina Rayvanny. Sasa Rayvanny amezungumza kupitia interview fulani hivi akihojiwa kama bosi wa Mac Voice kwamba ipi bwana hatima ya huyu bwana imekuwaje, mbona tunaona yuko mtaani anapiga show chaka chaka chaka, na ukitegemea pia tumekaa muda mrefu sana bila kumuona kwenye industry ya music. Amekaa kimya, ni kama amepotea na hatujui alipo. Sasa kama bosi wake hii imekaa vipi? So ambacho ameweza kukijibu Rayvanny ni kwamba hawana taarifa za Mac Voice na tangu hawana taarifa zake ni miezi 7 sasa imepita. Huyu Mac Voice huyu ameblock watu wote ambao wako kwenye lebo ya Next Level Music, na hata hizo show ambazo anapiga huko mtaani zinaonekana ni show za kimaskini, show za ambazo sio la level zake, hawana taarifa nazo. Kwa maana ya kwamba kama ambavyo tulikupitisha kwenye moja ya washabiki ama baadhi ya washabiki ambao wamezungumza kwamba inawezekana si kosa lake Rayvanny. Huyu Mac Voice hizi show ambazo anapiga huku mtaani hajatoa taarifa kwa bosi wake. So alipokuja kwenye swala la Rayvanny kuhojiwa na kujibu kile ambacho kinaendelea kwa Mac Voice, ni kweli kabisa hizi show ambazo anapiga Mac Voice huku mtaani yeye hana taarifa nazo. Ni miezi 7 sasa huyu bwana ameblock watu wote. So ameamua kufanya zake show zake mtaani, hajamshirikisha bosi wake. So limeibuka pia swali, watu wakajiuliza inawezekanaje msanii wako ambaye ulimsaini kwenye lebo yako na kumhudumia ambaye bado hajamaliza hata mkataba wake kuondoka kwenye miezi 7 usijue alipo? Hili ni swali ambalo limejibua baada ya Rayvanny kujibu kile ambacho aliulizwa, atoe maelezo yaliyojaa kuhusiana na Mac Voice ambaye ni msanii chini ya lebo yake. Na nikukumbushe kwamba pia Mange alitoboa siri kusema kwamba wasanii ambao walitoka kwenye lebo ya Diamond Platnumz wakiondoka kwenye lebo ya Wasafi tu wameisha, kwa sababu Diamond anawaloga wasifanye poa huko ambako wanaenda. Hivyo tunashindwa pia kuelewa kuwa Mac Voice bado ni msanii wa Rayvanny ama la. Lakini pia ila wako mashabiki wamedai kwamba huenda ni kiki tu wametengeneza ili kumrudisha mjini Mac Voice, maana kiukweli ni kitambo sana hajasikika. Inawezekana ni kiki imetengenezwa. So swali limejibua kwamba inawezekana vipi msanii ambaye yuko kwenye lebo yako akaondoka takribani miezi 7, hujui sehemu aliko, ili hali hata mkataba wake hajamaliza. So ukitaka kujiuliza ni swali ambalo unaona kidogo lina utata, lakini pia ni jambo ambalo haliwezekani. Kama msanii ambaye umemsaini kwenye lebo yako na mkataba hajamaliza, lazima uhakikishe anapiga kazi. Kama ambavyo unajua Bongo muda mwingine bila kiki huwa watu hawaendi. So ukija kwa upande mwingine, washabiki wameibua taharuki kwamba inawezekana ni kiki tu imetengenezwa na Rayvanny pamoja na Mac Voice. Ni namna gani Mac Voice anaweza kurudi sokoni, ukilinganisha kwamba amepotea muda mrefu sana kwenye industry ya music, hatujaona akifanya kazi kwa muda mrefu sana. Sasa anarudi vipi? Wakaona watengeneze kiki. Ni baadhi ya mambo tu watu ambao wanajiuliza. Kupitia Bio Media tuko tunakuhabarisha kile ambacho kinaendelea kila wakati. Endelea kutufuatilia kwa karibu sana ili kuweza kupata update mbalimbali. Je, ni kiki wanatengeneza ama ni kweli Diamond Platnumz ambaye ni bosi wao wa zamani kina Rayvanny ambao waliondoka na kuanzisha lebo zao anawaloga kama ambavyo wengi wameonekana kusema hivyo, akiwepo mwanadada Mange Kimambi, dada wa Taifa Official. Utakuwa unadondosha na wewe comment yako hapa. Lipi ni lipi kwako, lipi unaona ni kweli inawezekana wanalogwa ama wameendekeza starehe wenyewe kuona kwamba tayari wameshakuwa mabosi, ama ni kiki wanatengeneza ili Mac Voice aweze kurudi sokoni tena. Lakini kwa nini arudi sokoni? Kwani zamani alikuwa wapi? Hiyo miezi 7 ambayo hatujamsikia, hatujaona akipiga kazi, alikuwa wapi? Kiukweli kuna maswali mengi ya kujiuliza. Ifuatilie Bio Media kwa karibu sana, tutakuwa tunakufahamisha kila hatua, kila mwendelezo wa story hii. Mimi ni Official Rose D, subscribe Bio Media, lakini pia ifuatilie kwa karibu sana kwenye mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok.